نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu katika Bulughul Maram insha Allah taala. Tulisoma hadithi nambari 1 mpaka nambari 4, si ndio? Na tulirudia mara mbili darasa hii kwa wale ambao hawakuhudhuria darasa ya mwanzo. Sauti ipo alhamdulillah, musajjal, unaweza kurejea huko kwa kupata faida. Leo tutaisoma au tutaanzia hadithi nambari 5 insha Allah taala. Mmoja asome.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: حديث الخامس. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنب. أخرجه مسلم. وللبخاري: لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل فيه. وللمسلم منه. ولأبي داود
Walimuslimin
ولمسلم منه. ولأبي داود: ولا يغتسل فيه من الجنابة. وعن رجل صاحب النبي صلى الله عليه وسلم قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تغتسل المرأة بفضل الرجل أو الرجل بفضل المرأة، وليعترفا جميعا.
walyaghtarifa.
وليغترفا جميعا. أخرجه أبو داود والنسائي وإسناده صحيح. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يغتسل بفضل ميمونة. أخرجه مسلم.
Naam, tukiwa tunaendelea na kitabu tahara katika kitabu Bulughul Maram lilhafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi. Hadithi ya leo tunaisoma ameipokea sahaba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa Abu Huraira. Sahaba mwenyewe ni Abu Huraira. Tulisema jina lake ni nani? Ni Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi. Ndio. يقول المصنف رحمة الله تعالى عليه: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنب. أخرجه مسلم. وللبخاري: لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل فيه. ولمسلم منه. ولأبي داود: ولا يغتسل فيه من الجنابة. Anasimulia sahaba bwana Mtume radhiallahu anhu wa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ambaye ni Abu Huraira. Qal, amesema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema la yaghtasil ahadukum, asioge mmoja wenu. La ila nahiya, yaghtasil li fi'l mudari' inakuwa ni majzum bila nahiya, sio ukasema la yaghtasilu, yani la yaghtasil ni la nahiya, la ya kukataza, na la ya kukataza inaijazimisha fi'lu mudari', kwa maana fi'lu mudari' inaingia sukun au kile kinachokaa niaba ya sukun. La yaghtasil ahadukum, asioge mmoja wenu. Ikiwa ni la ni nafia, inakuwa la yaghtasilu, haogi mmoja wenu. Hiyo inakuwa ni la ya kukanusha, lakini hiyo ni la nahia. La yaghtasil, asioge ahadukum, mmoja wenu, fil ma'i daimi, katika maji yaliyotulia. Wa huwa junubun, na hali ya kuwa ni mwenye janaba. Akhrajahu Muslim. Walilbukhari, na ana al-Imam al-Bukhari, yani ana tamko au lafdhi, la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-daimi alladhi la yajri, asikojoe mmoja wenu, asikojoe mmoja wenu fil ma'i daimi, katika maji yaliyotulia, alladhi, maji ambayo la yajri, hayatembei. Thumma yaghtasil au thumma yaghtasilu fihi, kisha akaoga humo, kisha akaoga humo. Walimuslimin, na kwa tamko la Muslim, minhu, kwa fihi, kwa maana ndani yake, fihi kwa maana mtu kuzama ndani yale maji, bwawani mfano, ziwani, maji yametulia, Mtume amekataza kukojoa, alafu mtu akaoga fihi, katika yale maji, au minhu, au akaoga katika yale maji, fihi, kwa kuingia akaoga ndani ya yale maji, au minhu, au akaoga kutokana na yale maji, yale maji yale, ima akayateka na ndoo akaoga pembeni, ndo minhu. Kwa kuna fihi na minhu, imekatazwa yote mawili. Sio ukasema kama kuoga ndani yake basi mimi nimeyachota, ukachukua ndoo ukaoga pembeni. Minhu itakuwa nao lafdhi hilo limeenea upande huo, minhu ay min alma. Kwa maana katika riwaya nyingine ya Muslim, thumma yaghtasilu minhu ay min alma. Kwa hata kama utakuwa umeyachukua pembeni umeyateka kwenye ndoo, basi pia Mtume amekataza. Wali Abi Dauda, wala yaghtasil fihi min aljanaba, na asioge fihi, ndani ya hayo maji, min aljanaba, akaoga kutokamana na janaba, kwa maana na janaba lake, alafu akenda akaoga katika maji yaliyotulia. Kwa hiyo hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anatukataza kuoga katika maji yaliyotulia, hali ya kuwa anayeoga ana janaba. Kwa mwenye janaba amekatazwa kuoga katika maji yaliyotulia. Hadithi haikukataza kuoga tu, imekataza kuoga, lakini aliyekatazwa kuoga ni yule mwenye sifa kadhaa. Miongoni mwa sifa iliyotajwa, wa huwa junubun, asioge mmoja wenu katika maji yaliyotulia hali ya kuwa ana janaba.
Hii ndio mantuq ya hadith. Mafhumu alhadith, kwa maana mtu ambaye hana janaba hajakatazwa kuoga katika maji yaliyofanyaje, yaliyotulia. Tupo pamoja? Akhrajahu Muslim, hadithi hii ameitaja au ameitoa al-Imam Muslim. Walil-Bukhari, na kwa mapokezi alopokea al-Imam al-Bukhari, la yabulanna ahadukum, asikojoe mmoja wenu, fil ma'i daim, katika maji yaliyotulia, alladhi yajri, alladhi la yajri, maji ambayo haendi. Hi alladhi la yajri yufassir, lafdhi hii inafasiri ad-daim, nafasiri inabainisha kwamba alma'u ad-daim huwa alladhi la yajri, thumma yaghtasilu minhu fihi, kisha akaoga humo. Kwa Mtume amekataza kuoga, amekataza kukojoa katika maji ambayo haendi, alafu na wewe ukaoga humo humo. Yule Mtume amekataza. Walimuslimin minhu, au akaoga yale maji ambayo kakojoa mule, maji haendi, alafu akawa amekojoa kisha akaoga, ima ndani yale maji akazama, au akayachukua yale maji akaoga. Mtume hilo amekataza. Na upokezo wa Abi Daudi, la yaghtasil fihi min aljanaba, Mtume amemkataza mtu kuoga katika maji yaliyotulia akiwa na janaba. Faida au tunaoyapata kutoka katika hadithi hii kwa matamko yake yote matatu kama tulivyoyaona, tamko la Muslim, tamko la Bukhari na tamko la Abi Daud. Tamko la Abi Daud, japo Muslim imekariri mara mbili katika ile minhu. Kuna annahyu an al-ightisal fi al-ma'i ad-da'im min al-janaba bikhilaf al-ma'i al-jari. Kuna kukatazwa kuoga katika maji yaliyotulia, kuoga yule mtu ambaye ana janaba nikatazwa, ni haramu kuoga katika maji ambayo yametulia. Mtu ana janaba akenda akaoga katika maji yaliyotulia, Mtume amekataza. Na kwa kuwa annahi, katazo linapokuja, yaktadhi tahrim, katazo linapelekea uharamu wa kile kilichokatazwa, illa idha jaa dalil, inapokuja dalili asarif yenye kuondoa kutoka katika ule uharamu kuelekea katika umakruhu. Lakini pia kuna annahyu anil bawl fil ma'i daim, kuna kukatazwa kukojoa maji yaliyotulia, thumma al-ightisalu fihi, kisha mtu akaoga katika maji hayo. Wamesema ahlul ilmi, yahtamilu anna an-nahya an kulli min al-bawl wal-ightisal. Makatazo limekuja kukatazwa kwanza mtu kukojoa, kwa maana kuna uharamu wa kukojoa katika maji yaliyotulia. Alafu pili kuna kukatazwa kuoga, thumma inafidisha tarahi wal ightisal. Na hilo wanasema ahlul ilmi, kuna riwaya nyingine ya Abi Daud inayojulisha hilo, la yabulanna ahadukum fil ma'i daim wala yaghtasilu fihi au wala yaghtasil fihi min aljanaba, na wala imekuja wala yaghtasil, na wala asioge fihi min aljanaba. Kwa hiyo kuna kukatazwa kwanza kuoga katika maji yaliyotulia, kuoga mtu mwenye janaba amekatazwa, lakini kuna kukatazwa kukojoa katika maji yaliyotulia, lakini pia kuna kukatazwa kuoga.
Yule mwenye janaba akaoga katika maji yaliyotulia, bila hiyo limekatazwa. Na dhahiri ya hadithi hii annahu la farq baina alma'i alqalil walkathir, hakuna tofauti kati ya maji mengi na maji machache, ikatazwa. Ila wanasema ahlul ilmi, wanaeleza kwamba maji ambayo ni maji ya bahari, almau almustabhar, hayaingiwi na katazo hili. Katazo hili bilittifaq أن النهي عن البول أو الاغتسال في الماء الراكد ليس على إطلاقه، ليس على إطلاقه. Katazo hili si kwa itlaqi yake, ittifaqan, kwa makubaliano ya wanaochuoni. Fa inna almaa almustabhar alkathir la yatanawaluhu an-nahyu ittifaqa. Yale maji mengi, inawezekana maji mengi yametulia hayendi, lakini almustabhar, maji mengi kabisa kama vile bahar, labda maji yakawa ni ziwa, maji hayo yakawa la yajri, yametulia, lakini sehemu kubwa. Basi wanasema ahlul ilmi, katazo hili halienei maji hayo kwa makubaliano ya ahlul ilmi. Kwa haya maji yanaweza kuwa ni mengi au machache, lakini adatan katazo hili, na ndio wamekubaliana ahlul ilmi, halienei katika maji mengi, maji ambayo ni mustabhar. Ukisema mustabhar ni maji ambayo ni mengi, hayaenewi na katazo hili. Na katazo hili ni katazo la utakaso, kwa maana dini yetu imejengwa juu ya usafi kadhalika. Haina maana kwamba maji ambayo ni mengi yakikojolewa na yakiwa yamebakia katika ausafu zake za maji, basi ati maji hayo yatakuwa yamenajisika. Hilo tumelisoma kwamba maji, almau la yunajisuhu shay'un, maji hayanajisiwi na kitu chochote. Hadha hadithu sahih. وقد أجمع العلماء على العمل بالزيادة التي ضعفها أهل العلم إلا ما غلب على ريحه أو طعمه أو لونه. Kwa hiyo maji ambayo yametulia, mtu akakojoa, kwa mujarradi wa kukojoa tu maji haya yamenajisika. Yamenajisika? Hapana. Tumeona kule la farqa fi qalilin wala kathirin wala ish wala sakin wala mutaharrikin wala musta'malin wala ghair musta'mal, hakuna farq. Kwa hata maji yakiwa ni daim ay sakin, madamu ile najisi iliyoingia haijapelekea kubadilisha moja ya ausaf, moja ya sifa zake tatu, maji hayo yatabakia kuwa ni tahara. Kwa katazo hapa limekuja ni katazo la kiusafi, kwamba si usafi, ni jambo haramu mtu kuyakuta maji yametulia. Watu wana manufaa na hayo maji, watu wanaoga, wengine wanafua nguo, wengine wanakunywa, wewe ukenda ukakojoa, haramu. Lakini kadhalika wewe una majanaba. Sababu mwenye janaba anayeoga janaba anakuwa ana baadhi ya uchafu unaweza kubakia wa manii na kadha, kenda ukaoga katika maji ambayo daim, maji yaliyotulia. Mtume sallam kadhalika amekataza. Kwa katazo hili ni katazo la linahusiana na usafi.
Si kwa sababu eti maji hayo yatakuwa yamenajisika ndio maana imekatazwa kufanya hivyo, la. أن البول والاغتسال في الماء الراكد يسبب التخذير أو يسبب تقذيره وتوسيخه على الناس ولو لم يصل إلى تنجيسه. Suala la kukojoa na kuoga katika maji yaliyotulia kwa mwenye janaba, jambo hili lapelekea uchafu, takdhir, yachafua maji, wa tausikh, hata kama haijafikia kuyanajisi hayo maji au kunajisika hayo maji, lakini uchafu au jambo la kiuchafu linapatikana kwa mtu kufanya hivyo. Hadithi inayofuata nambari 6, wa arrajulin, kutoka kwa mtu mmoja, sahiba nabiyya sallallahu alayhi wasallam, mtu huyo amesuhubiana na mtume sallallahu alayhi wasallam. Lam yudhkar ismuhu, jina lake halikutajwa. Wa huwa sahabi, lakini mwenyewe ni sahaba, na as-sahaba kulluhum udul, sahaba wote ni waadilifu kama ilivyokuwa ni maarufu inda almuslimin, kwa Waislamu, illa man shadha min ar-rafidha wa ghayruhu. Kwa kutoka kwa rajul, mtu mmoja, الرجل من صاحب النبي قال صلى الله عليه وسلم قال نهى رسول الله, huyo mtu amesema amekataza mtume sallallahu alaihi wasallam an taghtasila almar'atu bifadli arrajuli, amekataza mtume kuoga mwanamke kwa kutumia maji yaliyobakia ya mwanamume, bifadli, kwa mabaki ya maji ya mwanamume. Au arrajulu, au amekataza mtume kuoga mwanamume bifadli almar'a, kwa maji yaliyobakia aliyoyatumia mwanamke. Waliyaghtarifa jamia, lakini mtume anasema wote wadumbukize mikono yao wayatumie yale maji. Waliyaghtarifa jamia. Hadithi hii mtume sallam, hadithi akhrajahu Abu Daud, ameitoa Abu Daud والنسائي وإسناده صحيح, na isnadi yake ni sahihi hadithi, wa huwa sahih kama qala. Naha ar-rajul, mtume sallam amemkataza, naha ar-rajula an yaghtasila bifadli tahuri al-mar'a, mtume amekataza kuoga mwanamume kwa mabaki tahur ya yale maji aliyojitaharishia mwanamke. Kadhalika naha almar'a an taghtasila bifadli tahuri arrajul, pia mtume amekataza kuoga mwanamke kwa mabaki ya maji aliyojitaharishia mwanamume. Na mashruu huwa an yaghtasila wa yaghtarifa jamia, waoge wote pamoja, kila mmoja achote maji waoge pamoja, sawa sawa. Waqad jaa fi sahihi al-Bukhari an Ibn Umar, lakini imekuja katika sahihi al-Bukhari kutoka Abdullah ibn Umar anna ar-rajula anna ar-rijala wan-nisaa, kwamba wanamume na wanawake kanu walikuwa yatawaddaun, wanatawadha fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika zama za Mtume sallam jamia wote. Wa fi riwayat Hisham ibn Ammar an Malik qala fiha min ina'in wahid, kutoka riwaya Hisham ibn Ammar an Malik qala fiha min ina'in wahid, watu walikuwa wakitawadha kutoka kwenye chombo kimoja. Lakini Mtume aliposema waliyaghtarifa jamia, hadha al-itlaq muqayyad, Tamko hili kwa vile limeachiwa kwamba wachukue maji pamoja, yani waoge pamoja, huyu achota na huyu achota. Hadha al-itlaq muqayyad bi annahu laysa al-murad bihi ar-rijal al-ajanib min an-nisa. Muradi wake si wale ambao ni mwanamke na mwanamume ambao waweza kuoana al-ajanib, wa innama al-muradu az-zawjat, ni wale zawjat sawa sawa, hao ndio ambao wana uwezo wa kufanya ightirafu jamia katika chombo, wakaoga pamoja, huyo akawateka achukua. Ightirafu ni kuyachota maji kwa mkono kama ilivyokuja kule katika Suratul Baqara, man lam yat'amuhu fa innahu minni. Aya inaendeleaje? Illa man ightarafa ghurfatan biyadihi fasharibu minhu illa qalilan minhu. Illa man ightarafa biyadihi, chochote walikatazwa. Mtume yule aliwaambia inna Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minni waman lam yat'amhu fa innahu minni illa man ightarafa ghurfatan biyadihi, ni kuchukua maji. Wakaruhusiwa kunywa tu kwa kufanya ightiraf, kuyachota fumba la maji. Kwa hiyo mke na mume waweza oga, mfano kwenye dishi au beseni au ndoo, ikawa wanachukua maji kwa mkono wanajimwagia. Fanye hivyo. Hadithi hii tutaisoma na hadithi inayofuata, alafu tutaona ahkam zilivyo. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas Allah muiradhi yeye na baba yake, hakika bwana Mtume sallam kana yaghtasilu, Mtume alikuwa akioga bifadli Maimuna, kwa mabaki ya maji yaliyokuwa ameyatumia Maimuna. Akhrajahu Muslim. Wali ashabi sunan, imekuja kwa ashabi sunan, ightasala ba'dhu azwaji nabi, alioga moja kati ya mke katika moja kati ya wake za Mtume alioga fi jafna. Jafna ni beseni kwa lugha ya kileo, kwa sababu wanasema ni kama alqas'a, ni kama jisahani pana, beseni kwa lugha ya leo. Fajaa liyaghtasila minha, akaja bwana Mtume lengo apate kuoga katika kile chombo hiyo jafna. Faqalat, akasema huyo mkewe ambaye alioga mule, inni kuntu junuba, mimi nilikuwa nina janaba. Kwa hayo maji maana yake mimi niliyatumia kujitaharishia. Umeelewana vizuri eh? Kama vile atakumwashiria, mbona wataka kuyatumia hayo maji na hali ya kuwa mimi nilikuwa nina janaba? Faqala, Mtume akasema, innal maa la yajnubu, maji hayajanibiki, yani maji hayaingii janaba. Kwa maana kama umeyatumia eti lile janaba la limefanya maambukizi, limeingia kwenye maji. Wasahahu Tirmidhi, na hadithi hiyo ameisahihisha Tirmidhi. Ashabu sunan, sunan ziko ngapi? Tukisema sunan ni ngapi? Ha? Ngapi? Nne. Sunan Abi Daud, Sunan Tirmidhi, wa Nasai wa Ibn Majah. Hizo ndo sunan. Lazima itwa sunan kwa sababu ni vitabu vimealifiwa au vimetungwa zile hadithi zake kwa utaratibu wa milango ya kifiqh, ndio zinaitwa sunan. Sunan imeitwa sunan. Ukienda ukitizama utaona vitabu vyote vinne, mwanzo kabisa ni kitabu Tahara, tofauti na kama Sahihi Muslim, Sahihi al-Bukhari. Kifunua kule utaona kitabu al-Iman, kuna kadha, kitabu tafsiri, kuna kitabu kadha.
Kwa sunan ni vile vitabu vilivyotungwa hadithi zake kwa mujibu wa milango ya kifiqh. Kwa ashabu sunan bi maana al-arba'a, si ndio? Kama unavyosema kul akhrajahu al-arba'a. Kwa istilahi ya al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar tumeona katika muqaddima akisema sab'a anakusudia nini Abu Bakar? Akisema akhrajahu sab'a na nani?
Bukhari,
Ha?
Bukhari,
Al-Bukhari, ha? Muslim, ha?
alafu wagani watu wa maana
Wataja wako saba tu hao, wote hao wataja.
Tirmidhi,
Aha.
Baihaqi,
Ha?
Tirmidhi alafu Baihaqi.
Sika mukaddima ulikuwepo wewe? Hiyo ndio umeupatia, ulikuwa haupo au alikuwepo? Ha? Aha, almuradu bisab'a Musa.
An-Nasai, Abu Daudi, At-Tirmidhi, Ibn Majah.
Aha. Unomeshia hapo, yani wale maarufu je wataja. Hawa sahabu sunan au ulivyotaja hapa ndio umeupatia, wakumbuka haraka. Almuradu bisab'a. Naam.
Muslim, Bukhari, Abu Daudi, Ahmadi, Ibn Majah, Tirmidhi.
An-Nasa'i. Kwa tuliwataja kwa utaratibu, ukishika hii orodha hii, wa mwanzo ni Ahmad, Al-Bukhari, Muslim, Abu Daud, At-Tirmidhi, An-Nasa'i wa mwisho Ibn Majah. Hata kama utakoroga hapa, lakini watatu wa mwanzo na wa mwisho ni jambo muhimu sana, kwa sababu hawa kuna watu wanadondoka kwa rank hii, kwa huu mpangilio. Asaba Ahmad, Al-Bukhari, Muslim, Abu Daud, An-Nasa'i, Tirmidhi na Ibn Majah. Tukisema khamsa, akhrajahu al-khamsa, unamtoa al-Bukhari na nani? Au ukisema akhrajahu sita, tukisema sita anatoka nani? Ahmad. Unabakia wale ummahati sit ambao ni maarufu: Bukhari, Muslim, Abu Daud, An-Nasa'i, Tirmidhi na Ibn Majah. Tukisema sita mtoa Ahmad, tukisema saba Ahmad na muingiza, ongeza hizi sita: Bukhari, Muslim, Abu Daud, An-Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah. Hizi ndo ummahati sita. Kwa hiyo ikisema saba unamchukua Ahmad ambaye ni sahibu Musnad Ahmad, namtia na kuwa saba. Tukisema sita namtoa Ahmad. Tukisema khamsa tunamtoa Bukhari na Muslim, unabakia Ahmad, Abu Daud, Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah. Tukisema arba unamtoa, unaotoa watatu wa mwanzo Ahmad, Al-Bukhari wa Muslim, na wa mwisho na ambaye ni nani? Ibn Majah. Wanabakia al-arba'a. Afwan, tukisema arba'a tunawatoa watatu wa mwanzo, sawa? Ahmad, Bukhari na Muslim. Tukisema thalatha, akhrajahu thalatha, kiona hapa akhrajahu thalatha, unawatoa watatu Ahmad, Bukhari, Muslim na wa mwisho Ibn Majah. Basi sasa tumesoma haya vitu rahisi kabisa. Ikiwa haya rahisi hatuyawezi, tuweza kuhifadhi kwa sanad. Haya rahisi wiki nzima. Haya, ولأصحاب السنن اغتسل بعض أزواج النبي في جفنة فجاء ليغتسل منها فقالت إني كنت جنبا فقال إن الماء لا يجنب. Kwa ashabu sunan ndo hao tumwasema Abu Daud, An-Nasa'i والترمذي وابن ماجه. وصححه الترمذي، تحديثية من سعيش الإمام الترمذي وابن خزيمة، والحديث صحيح، حديث صحيح. Kwa hadithi hii inatuonyesha jawazu ightisal ar-rajul bifadli tahuri al-mar'a walau kanat al-mar'atu junuba, wa bil'aks, na kwa aksi yake, na kwa aksi yake. Kwa hiyo imenukuliwa ijma' sawa sawa Ijmaa kutoka wanawachuoni ya kufaa hilo, japokuwa kuna baadhi ya riwaya kutoka moja katika riwaya kutoka kwa Ahmad ambao wao wanaona anna almar'a idha khalat bilma'i alqalil litahara taharat kamila an hadathin fa innahu la yutahhiru ar-rajul. Au mwanamke kama atapokeka na maji machache akajitaharisha tahara iliyokamilika kutokana na hadath, basi maji hayo hayamtaharishi tena mwanamume. Lakini ala kulli ni katika upande wa kuoga khilafu ipo, lakini rajih ni kwamba yajuz. Ama wudhu almar'ati bifadli rajul fajaizun bila nizaa. Ama kutia udhu mwanamke kwa mabaki alobakisha mwanamume, jambo hilo la juzu pasi na khilafu yote baina alulama katika masala ya udhu. Ama masala ya kuoga, kwa maana mwanamke labda ametumia maji kwenye dishi ya ndoo akajitayarishia janaba, alafu na wewe ukenda chooni ukayakuta yale maji yamebakia, kujitaharisha na yale maji pana khilafu. Baadhi ya riwaya kutoka kwa Ahmad zaonyesha kwamba maji hayo yakiwa ni machache, lakini la hujja, hakuna hujja. Lianna al-asl kama alivyosema Ibn Abd al-Barr katika al-Istidhkar, al-asl fi al-ma'i at-tahara, asli katika maji nini? Tahara. Awe ameoga mwanamke au mwanamume, awe ana janaba amejitayarishia maji, ayafanyaje? Haya najibiki, haya ingii janaba, kama ni sababu na Mtume sallallahu. Kwa masala ya riwaya ya Ahmad kutoka huku yote hayana hujja. Hujja ni kwamba jambo hili yajuz kwa hadithi tuliyoisoma na Bwana Mtume sallam, tumeona ameendea maji na mke akamwambia maji hayo mimi nimeoga nikiwa na janaba. Mtume akasema maji hayaingii janaba. Kwa hiyo ni jambo ya juzu kwa mujibu wa dalili. Sawa sawa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mtume sallam amesema, Abu Huraira anasimulia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema tuhuru inai ahadikum idha walagha fihi alkalbu an yaghsilahu sab'a marrat ulahunna biturab, akhrajahu Muslim wa fi lafdhin lahu falyuriqhu walitirmidhi ukhrahunna au ulahunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuhuru inai ahadikum, kutoharisha, kwa sababu inapokuja tuhuru bidhamm maana yake ni kitendo, fi'l, kile kitendo cha kutaharisha. Inapokuja tahuru bifathi maana yake nini? Ni yale maji ya kujitaharishia. Kwa Mtume anasema tuhuru inai ahadikum, kutaharisha chombo cha mmoja wenu, idha walagha fihi alkalbu, anapokunywa ndani yake mbwa, kana mbwa anakunywa kwa ulimi, atia ulimi, au anaporamba kwa lugha nyingine, idha walagha, sawa sawa. Walwulughu shurbi, na maana ya wulughu ni kunywa, bi atraf lisan, sawa sawa, ni kunywa kwa kutumia ncha ya ulimi, ndio maana ya wulughu, sawa sawa. Huwa shurbu alkalbi wa ghairihi min as-sibaa, na hivyo ndo anavyokunywa mbwa na wengineo katika wanyama wale wakali wawindao, kama vile simba, chui, wanakunywa hivyo kwa kutumia ulimi. Kwa Mtume anasema kutaharisha chombo cha mmoja wenu anapokunywa katika chombo hicho mbwa, an yaghsilahu, ni kukiosha hicho chombo, an yaghsilahu, kukiosha hicho chombo sab'a marati, mara saba. Kwa tuhuru ni mubtada, Tuhuru inai ahadikum, yahitaji khabar an yaghsilahu, an wa ma ba'dahu fi ta'wili masdar ni khabar ya mubtada. Kutaharisha chombo cha mmoja wenu, ukitaharisha chombo cha mmoja wenu kinaporambwa au anapokunywa mbwa katika chombo hicho ni kuosha mara saba. Ulahunna, ile mara ya mwanzo ile, biturabi, aoshe kwa mchanga. Ulahunna, ile mara ya mwanzo ile, biturabi, atumie mchanga. Akhrajahu Muslim. Wa fi lafdhi lahu, na katika lafdhi tamko jingine la huyo huyo Muslim, falyuriqhu, falyuriqhu, akisugue, akisugue kwenye mchanga. Si mnajua wanawake wakati mwingine wanapokuwa waosha kama sufuria, waweza pata sehemu kwenye mchanga kwa ile sufuria waisugua kwenye ule mchanga ili yale masinzi yatoke. Kwa hiyo katika riwaya Mtume akasema basi falyuriqhu, asugue, yani mchangani. Ile mara moja waweza kuchukua mchanga, maana yake ukakipaka chombo ukakisugua, au kama hicho chombo hapo aliporamba waweza kukisugua kwenye mchanga. Sugua, sababu kuna muumbo wa chombo vingine au vyombo vingine, muundo wake au muumbo wake inawezekana labda usipate yani usipate ile sehemu kuisugua ardhini namna hicho chombo kilivyo, mfano. Ni kama utaweza usugue, au ile mara ya mwanzo tumia mchanga, tumia mchanga. Walitirmidhi, na tamko ambalo amelitaja al-Imam Tirmidhi, ukhrahunna, ya mwisho wake, au ulahunna, na hiyo ni shaku rawi. In riwaya inda Tirmidhi, mpokezi anasema ukhrahunna, imma mtume akasema ya mara ile ya mwisho au ya mwanzo, na wanasema ulama arrajih ulahunna. Kwa vile ni shaku rawi, kwa hiyo yenye nguvu nini hapa itakuwa ni ulahunna, kwa sababu imeungwa mkono na riwaya ya mwanzo fi sahih, na hiyo ulahunna ndio ambayo inaendana, kwa sababu kishakuwa mara ya mwisho umetumia mchanga itabidi uoshe nane, au sema yani ile ya saba ukatumia mchanga, ule mchanga utatoka bila maji mengine, na utumie tena maji, kwa utakuwa wazidisha kuosha. Kwa ya mwanzo anasema ahlul ilm ndio ambao rajih ulahunna, ile mara ya mwanzo.